Shehena ya kwanza ya nafaka ya Ukraine kusafirishwa kwa meli tangu kufikiwa kwa makubaliano kati ya Ukraine na Urusi kuondoka kwenye bandari ya Odessa Jumatatu asubuhi kuelekea Lebanon. Meli ya mizigo yenye bendera ya Sierra Leone ya Razoni ndiyo meli ya kwanza kuondoka kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa na Urusi Julai 22. Taarifa ya Umoja wa Mataifa ilisema ilikuwa imebeba zaidi ya tani 26,000 za mahindi. Misafara mingine imetarajiwa kufuata ikiheshimu ukanda wa bahari na utaratibu nyingine zinazoendelea na mpango huo. Ukraine na Urusi zilitia saini makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki, ambayo inatarajiwa kuona nafaka zikisafirishwa kutoka bandari tatu za Bahari Nyeusi za Ukraine. Meli ya Razoni imeondoka katika bandari ya Odessa kuelekea Tripoli nchini Lebanon. Inatarajiwa Istanbul mnamo Agosti 2, kisha inaendelea na safari yake baada ya kukaguliwa huko Istanbul, Wizara ya Ulinzi ya Uturuki ilisema katika safari yake ya Jumatatu. Ukraine na Urusi walikuwa wasambazaji wakuu wa vyakula vikuu kote ulimwenguni kabla ya Urusi kuzindua uvamizi wake mnamo Februari. Baada ya Moscow kuanzisha vita vyake, bidhaa za Ukraine hazikuweza kufikiwa kwa sababu ya udhibiti wa Ukraine za Bandari Nyeusi. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ilisema bado haijapata kibali cha kuzuru gereza la Ovelinko ambapo wafungwa wa vita vya Ukraine walikufa katika mgomo wa kituo hicho. New Zealand inafungua mipaka yake kwa nchi 60 zaidi. New Zealand ilikaribisha maelfu ya wasafiri kutoka kote ulimwenguni Jumatatu wakati nchi hiyo ikifungua mipaka yake kwa wageni kutoka karibu mataifa 60 yakiwemo Marekani, Uingereza, Singapore na mara ya kwanza tangu COVID-19 ilipoanza mapema 2020. New Zealand ilikuwa na vizuizi vikali zaidi ulimwenguni wakati wa janga hilo na hivi majuzi tu ilianza kupunguza hatua zilizozidi kutopendwa kwa matumaini ya kuongeza utalii na kupunguza uhaba wa wafanyakazi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.